Tulipokuja kutofautiana hukumu ilivyotoka, vijana wale walikwenda kuhukumiwa kufukuzwa shule wote.
CCM oye! CCM oye! Naomba kwanza maswali kutoka kwenu. Hiyo ndio desturi yangu na tabia yangu mote ninapopita. Naomba maswali kutoka kwenu, nijue changamoto zenu, nini nizitatue. CCM oye! Nakaribisha maswali matatu kama mnayo. Kama hamna niambieni niendelee. Naona ndugu yangu Kidume pale ana swali kidogo. Wala msio na hofu. Nahitaji maswali wana CCM, nahitaji maswali kutoka chama chochote kwa ajili ya maendeleo ya wilaya ya Kilwa. CCM oye!
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti na chama. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba uniwe radhi kidogo. Hili sio swali sahihi, isipokuwa ni dharura ya swali, chukulie hivyo. Na kwa sababu mwenyekiti wangu wa chama wewe ni mpambanaji, nakuita mwenyekiti wangu kwa sababu na mimi nipo kwenye chama hapa, nimesimama, lakini ikiwa baba ile kule na kwa mtu mwingine. Mheshimiwa, nakuamini sana, naomba hili lipokee na ukalifanyia kazi. Kuna tatizo kubwa, tatizo ambalo wanaweza kushughulikia ni Chama cha Mapinduzi peke yake, na ninaamini chama sikivu, serikali sikivu inakwenda kufanya maamuzi sikivu. Kwa nini nimesema hivyo mheshimiwa? Kilwa Sekondari, Kilwa Day ina tatizo moja kubwa mno, tatizo ambalo limekuwa mizizi bakteria mbaya kwa maslahi mapana ya Kilwa. Jambo hili ni hivi: mwaka huu 22, 23, 25 kuelekea mitihani hii ya kufungia shule, shule ya sekondari kuna wanafunzi walifanya makosa, makosa ambayo ni ya kibinadamu kabisa, ni makosa makubwa, lakini sio makosa ya kuweza watu kuhukumiwa kama hukumu ilivyochukuliwa na watendaji wake. Watoto wale waligombana wao kwa wao, wanafunzi wa form 3 na wanafunzi kidato cha 5 na cha 6 waligombana, kisha wakapigana pigana kidogo, wakutana mitaani huko, wakanyang'ana mafulana, matisheti, mambo ya watoto. Na shuleni pale pana wazazi, wakaona jambo hili kosa, na ni kweli kosa. Tulipokuja kutofautiana hukumu ilivyotoka, vijana wale walikwenda kuhukumiwa kufukuzwa shule wote. Sio jambo baya, lakini wakumbuke watoto wale ni watoto wa maskini, wanyonge, dhaifu, wamewahudumia kwa fedha zao kutoka chekechea, shule ya msingi mpaka sekondari, wakijenga matumaini watakapokuja kumaliza shule watakuwa madokta, watakuwa wakulima, watakuwa nani, watakuwa wabunge au madiwani. Lengo na dhamira ni kutoa elimu kuwa ajira kwao. Wazazi walikuwa shuleni kuomba sana ili watoto wao wasamehewe kwa makosa yale. Cha kushangaza, watoto wale walipewa kesi ya kijambazi, ya kinyang'anya kiaina, watoto wadogo wa shule sekondari. Shauri ilifika mahakamani. Baada ya kufika mahakamani, hakimu mkazi akarudisha shuleni, wakae wazazi na shule, walimaliza kiubinadamu. Lakini ndugu yangu Kibarabara, na nitaje kwa jina, si taratibu hizo. Ndugu yangu Kibarabara, shauri hili lilikuwa lake. Yeye ni kiongozi wa shule, yeye pia kiongozi wa chama, katibu wa bunge, anajua kiwa nafahamu watoto wale wanyonge. Alikuwa anaweza yeye kwa nafasi yake kulisimamia ili liishe, watoto wasamehewe. Lakini cha ajabu mheshimiwa, na kuonyesha kidole zamani, yeye ndiyo alisimama kipaumbele kuhakikisha watoto wale masikini hawali shule na hawasomi mpaka kiama, kafaulu. Cha ajabu walikwenda kuomba shule za Mtanga ili wasome. Kwa kuwa shule hii hawezi kusoma, tuombe hata hapa Mtanga wasome watoto hawa. Kibarabara alipiga simu kwa mwalimu wa Mtanga, mwalimu mkuu, wasipokelewe wafukuzwe. Mheshimiwa,
Lazima tutatue changamoto za wananchi wetu, hasa wale wanyonge. Ndugu zangu, swali la kwanza niliulizwa kuhusu sekondari.
Wanafunzi ambao wamesimamishwa shule wapo 6. Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kilwa inatamka sasa hivi, na nitamwita afisa elimu kwenye ofisi yetu ya chama, lakini mtu aliyotajwa yuko hapa kibarabara. Ninampa maagizo, nitampa maagizo na kumwelekeza Jumatatu aje kwenye ofisi za chama, nikae na afisa elimu, nikae na mkuu wa shule pamoja na huyu aliotajwa kibarabara,